Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na we karibu sana mazee. Leo tuko ndani ya Washington, the state of Washington, ndani ya city inajiita Auburn mazee, na niko na my friend hapa hivi, na leo niko na testimony by the way, nataka muone testimony ndio mjuange saa ingine God anafanyanga mambo mazee. Introduce mazee.
Hi, my name is Jeff Muriuki.
Jeff Muriuki, Jeff Muriuki mazee.
Yeah.
We Jeff, unajua mimi nimefurahi sana. Unajua saa ingine watu wanaoneananga kwa screen, alafu sasa tumepatana in person.
Yeah. Yep.
Yaani we haha, uko hapa na mimi niko hapa.
Imagine.
We
Hata siamini. Huh?
wewe saa ingine unakutanga by the way, unapata DM, watu wanakuninia DM, unaongea, unaombea mazee wakienda interview na nini, unajaribu pale kujaribu kusaidia watu.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini ni poa sana by the way watu wakisikia na waone ukweli ati watu wanaenda wanapata nini na information.
Yep. Mm. Yeah. Yep.
Atupatie mazee nini yako ya juu tu, ulifika aje hapa nini? Ulifika aje hapa mazee Washington?
Mimi naweza sema nilifika this year January, but it all started with hii channel ya Kenyan American Home.
Aha.
It inspired me a lot. Nilianza kufollow like 2 years ago.
Aha.
So how the ways of going to America, all that. And I first of all gathered that information of coming to America from your channel.
Aha.
So from there, initially, before then, nilikuwa nafikiria maybe the only way you can come to America is through green card.
Ni green card. Aha.
But again, kama last year, although I don't know kama ni ukweli ama si ukweli, nilikuwa nasikia ati watu walikuwa 20 million.
Ati wale wali apply.
Ati wale wali apply tu walikuwa 20, but I don't know kama ni myth ama ni ukweli.
Aha. Aha. Aha.
So at first mimi, this idea came from my wife.
Aha.
Aliniambia, hey, vile sasa huku kumekaa, si ujaribu tu nje nje hivi.
Kumekaa. Aha.
So yeye akanipea idea ya green card.
Aha.
So mi nikaenda nikacheza, nikakuwa na a lot of hope. Sasa nikaendelea kukufollow sana, nikiangalia majuu US, nikigoogle different states, paka nikapossess kuwa I'm in America, niko ndani ya America.
Unangoja. Yeah. Aha. Aha. Uko ndani, uko ndani. Ehe, ehe.
Unfortunately in May,
Results zikatoka.
results zikatokea. Sasa ile ka tension ina, sijui zinatokaga date gani May
Tarehe inaanzanga huko ikianza anza kama hii inatoka Mei tarehe 4.
au tarehe 4.
Ehe.
So watu wanaambiwa maybe after 2 days ndio uangalie.
Wacheki. Ehe.
Sasa mi nilikuwa na feel hii ni yangu, hii ni yangu.
Hii ni yako. Ai, ai, ai. Unajua hii watu wanakuanga haki.
Yeah.
Kuna unaona masign zile unataka kuona, una hii ni yangu nimepata. Ehe.
Unfortunately nikienda kuangalia nikapata that I'm sorry, inakuwaga very disappointing.
Ai, ai, ai. Hata wasemangi vitu sana, you are not selected.
Yeah.
Hata waonge, na wanamalizia tu hapo.
You are not selected. Yeah.
Ai, ai, ai.
Sasa nikajiuliza vile sasa nimekuwa by the way nilikuwa naingia all the time YouTube na Google Texas vile kuko naona the beautiful roads, the New York ile inaitwa Statue of Liberty.
Aha. Ehe.
Kwa roho nasema siku moja nitaenda hapa.
Hapa nitaenda nitapigwa picha.
Yeah.
Eh.
So sasa venye imefika sikupata hii kitu, nikajiuliza now what next?
Aha. Aha.
Already ishaniingia kwa roho na akili that I'm going to America.
You're going to America.
Sasa ndio nikaendelea kukufollow Kenyan American Home.
Aha.
Nikapata ways of going to America, you can go through visit visa, work visa, nini.
Visit. Aha.
Sasa nikashindwa, sasa mimi sina rafiki US, mimi sina, sijui mtu, sina familia, hata sijaikaa nikaota siku moja hata nikiwa America.
Haujui mtu. Aha. Aha.
What will happen? Sasa juu mimi ni mtu wa church, kwa group zetu za church nika venye tu napitianga members, nikapata namba ya US.
Aha. Umepita. Aha.
Kasema acha tu nichokoze huyu mtu, nikamwambia, hey, my name is Jeff, nilikuwa nimeapply green card siku win.
Aha.
I feel so disappointed. How can I come? I think akaona tu the way I'm interested in going there.
Aha. Kukuja.
Akaniambia I can invite you, ukuje uvisit. So hivyo ndivyo alifanya. So nikaendelea sasa kukufollow about visit nini nini. And by that time hata sikuwa na passport. Mimi sasa nilikuwa nashindwa passport nachukua ya kuenda wapi?
Na hakuna dalili ati utaenda.
Hakuna dalili ati mimi hata sijaitoka Kenya, to be honest.
Yeah.
But sasa ikabidi sasa nichukue passport, ndio sasa venye alinitumia hiyo invitation, sasa nianze process ya kubook nini interview.
Yeah.
Nikaenda nikabook and by God's grace nikapata. And finally I'm in America.
Uko ndani ya Amerika.
Niko ndani ya America kwenyewe.
Na tumepatana.
Na nilisema nikifika huku lazima nikutafute because you played a major part in inspiring and building me na hii road ya my journey here.
Hiyo confidence ya kunini. Yeah.
You've played a very big role.
Oh, asante, asante bro.
Yeah.
We. Mie niko so excited by the way. Unajua saa ingine ukinianga alafu nikasema nikiwa hivi napita by the way. Nikasema by the way na uko wapi na niko hapa Washington? Niambia niko hapa ndio sasa ndio tumepatana.
Yeah.
Hiyo process yako ya nini? Hiyo vile uliingia pale kwa embassy walikuuliza maswali gani?
So pale kwa embassy, number one, lazima ukuwe smart, presentable.
Presentable.
Ukuwe just presentable. And again, kuna ile DS-160 umejaza.
Umejaza.
Kuna ile kazi umesema unafanya.
Unafanya.
Try to dress according to the job yenye umesema pale.
Ile aha.
Huwezi sema unafanya kazi ya ofisi, for example, you are bank manager, na umeenda tu umevaa ka t-shirt hivi ama nini.
Na unakuja umevaa tu hivi ka t-shirt.
You have to create that impression.
It doesn't.
Eh?
Akikuangalia naona.
Mi naambianga watu, for example, tuseme ni boyfriend na girlfriend wamedate for the first time.
Aha. Aha.
Sana sana madem.
Yeah.
Tuseme ni dem nimekudate ama mtu amekudate, for example.
Yeah.
The first date yenye umemwambia mkutane mahali, venye amekuja amevaa ama amepresent, hiyo it implies something to you.
Yeah. It makes impression. Yeah.
Either this guy I have a few, yani kuna venye the very very first date ukimwangalia venye amekuja amevaa nini, akikuja amevaa hivi hivi, hata next time akuja amevaa suti ama aje, haitakuwa na ile impression.
Ukimwangalia. Yeah. Aha. Ukweli.
But ile siku ya kwanza akikuja amevaa smart na nini, there's always that impression.
Aha. Yeah.
So mi nilikuwa nimevaa vizuri, nimevaa suti na tai, juu nilikuwa nimesema I work at XYZ company as a regional manager. So the way I was dressing is the same as vile nilisema kazi nafanya.
Vile unasema aha.
So pale nilifika mapema zaidi, on time. Actually, my interview was supposed to be at 9:45, but by 6 I was there.
Aha. We.
Mi nilisema mapema ndio best.
Mapema utaki kuchelewa hiyo nini?
Worst, sitaki kuchelewa.
Na utaki tena kurush. Unajua saa ingine una nini unaingia interview kama umesweat sweat.
Yep.
Aha.
Yeah, ni vizuri unaingia unakuwa na sober mind nini.
Uko relaxed. Aha.
But sasa nilipofika pale 6, yes, niliingia ndani, but interview area sikuingia, niliambiwa nimefika mapema sana.
Aha. Ah, wakakwambia ungoje hapo nje.
Ngoja mpaka masaa yako ifike.
Ifike. Aha.
So nilikaa nje like 2 hours and a half.
Yeah.
Na actually by that time, it was in January, watu walikuwa wananyimwa sana. So mimi nikiwa hapo tu nilikuwa naona watu wanatoka na pink, pink, pink.
Pinks.
Wengine wako so depressed wamenyimwa. Watu wengine hata unaona ni matajiri wakubwa, wamekuja na magari, wanafaa kuwa wamepewa but wananyimwa.
Wanafaa kuwa wamepewa lakini wananyimwa. Aha.
Lakini mimi nikajiangalia nikasema there is always a God in heaven.
Guy. Kuna Mungu.
Na finally masaa yangu ilifika 9:45.
Ikafika. Aha.
So mi nikaenda pale embassy. Kwa mwenye hajawahi enda, inakuwaga like a bank. Vile unaingiaga bank kwa counters 1 2 3. So ni counter tu mnapanga laini. Consular kwa the other side ya kioo. Na whatever you are being asked, wengine wanasikia.
Yeah.
So huwezi danganya watu umepewa na haujapewa. Wanasikia hata ukinyimwa. Wanasikia hata maswali unaulizwa.
Hawezi sema ulipewa na ulinyimwa.
So
Aha.
yeah, so mimi nikitoka kwa nyumba, mi nilikuwa nimepossess.
Eh.
Hata watoto wangu waliniombea, wakaniwekelea mikono, wakaniambia baba, hawakujua ni interview gani, but niliwaambia niombeeni naenda interview, mniombee ni pass.
Aha.
So waliniwekelea mikono wakaniambia, baba, tunakuombea upass that interview.
Aha. Tunakuombea upass interview.
Yeah. So nilipofika pale, nikafikiwa kuingia ndani.
Yeah.
Kwa line yenye tulipanga ya consular, in front of me tulikuwa watu kama 15 wenye walikuwa mbele yangu, na wote walinyimwa, imagine.
Okay. Ai, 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 ai.
All of them walinyimwa. Sasa ikafika already karibu ni lose hope juu
Tayari wewe unaona kwani ni kama tayari fate yako imesiliwa.
imagine, yeah, because sasa kama wenye wote tu wananyimwa na maswali wanaulizwa ni almost na zenye nimeprepare kujibu.
Aha. Wananyimwa kunyimwa. Aha.
But mi nikaambia Mungu, nikitoka kwa nyumba niliambia Mungu, mi Mungu nataka nikifika embassy nipate ulifika mbele yangu.
Ulifika mbele ya.
Wewe ndio ulifika mbele yangu.
Ukafungua milango.
Kafungua milango. So nilifika kama kawaida, sasa nikafikiwa. Mi nikasema hao ni wao wamenyimwa, mimi Mungu wangu wako nitapewa.
Nitapewa.
Na maswali ikaanza. Yeah.
Anaku.
So basically kuna some four main questions ambazo lazima kila mtu aulizwe.
Walikuuliza. Okay.
Number one, lazima uulizwe, why do you want to go to America?
Unataka kwenda kufanya nini?
Or what's the purpose of your travel? So number one, na wale wenye huku follow, I'm sure wanajua, you have to give a very solid reason yenye ni kwa nini unataka kuenda America.
Ya kwa nini?
Yes, unataka kuenda, but ni sababu gani yenye ni saa hii na haiwezi goja?
Solid reason. Yeah.
That is number one. Secondly, wanaulizanga, are you married? Ya tatu wanataka kujua, do you work? Na wanataka kujua kama umetembea tembea nje kidogo.
Uko nini?
But basically all those four questions, there's a baseline pale chini yenye wanataka kujua. Number one, the purpose of your travel to the US is a very wanting purpose. Juu umeenda kutembea, si ndio?
Yeah.
So ile kutembea umeenda ama mwenye umeenda kutembelea lazima ikue ni kitu haiwezi goja ama no one can represent you.
Yeah. Haiwezi ngoja. Akwenda
It's you and it's you.
They need to give you the visa ndio uende utembee.
Yeah. And again, you have to show them very strong ties to your home country.
Yeah.
That nikienda, mimi hata sina haja na huko.
Uko na reason ya kurudi.
Niko na reason mingi za kurudi kama job, family, hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So we nini? One of the ties ulipatiana ni kwa sababu kuna ties aina mingi. Kuna ties za familia. So kama wewe kwa walikuuliza kama uko na nini, uko na familia, kuna watu unaacha nyumbani.
Yeah. So sometimes it requires some creativity.
Unakuwa quick hapa.
Unakuwa a bit quick kwa
Lakini unajua lazima ukuwe prepared ndio hizo ukuwe quick.
yeah. You have to be prepared. Huwezi tu fika pale na uanze kujibu vitu hauja.
Auja nini?
Because a question can come from anywhere.
Na utajicontradict ukikuwa mtu wa kutengeneza.
Yep.
Unajua kuna hiyo you're prepared, you know. Kuna vitu yani uko quick.
Yeah.
Lakini pia hutaki kukua mtu ujikanyage nini?
Yeah.
Ujitege na your own.
Ujitege nayo. So in the way you answer your questions, number one, you have to be so quick in answering the questions.
Yeah.
Usiende kupeana story mingi, peana a very short but well loaded answer.
Yeah. Well loaded question.
So mimi niliulizwa, do you have a family? Sasa ujue apart from a family, lazima umuonyeshe hiyo family kuna venye ina bring back.
Ina lazima urudi kuninia.
Yeah. So me, I was so creative, nikamwambia, yes, I'm married and we are blessed with three children and I'm happy that my wife is pregnant and in 2 months time she'll be having a baby.
Yeah. Okay. Atapata what? So
Hapo nikasikia ameniambia, wow, congratulations. Nikajua hapo nimepata tick.
hiyo ni tick.
Hiyo ni tick.
Kwa sababu hiyo iliko so, unaona niko so nini kwa sababu wewe your wife akona ball, lazima urudi huyo mtoto akizaliwa.
Yeah.
Okay.
Na hiyo ni creativity.
Hiyo ni creative. Yeah.
It was not a real thing. Ni kitu nilicreate kumuonyesha lazima niru. Then akaniuliza, do you work? Pia kwa work ukijibu, you have to show that you have strong ties back to your home country.
Uko yeah.
So nikamwambia, yes, I work at XYZ company as a regional manager, and apart from that I own my businesses of chicken and dairy farming, and I own four trucks and four drivers and some employees.
XYZ. Yeah. So wewe you don't, hauna haja na Amerika.
Sina haja, mi niko na malori zangu na mabiashara zangu.
Uko na biashara zako na uko na kazi wewe, hata actually kukuja Amerika ni time itabidi una sacrifice.
Itabidi ni sacrifice sana wiki kama 2 ndio nirudi niangalie mabiashara zangu. So hata akiniangalia na ujue number one venye nimedunga hiyo suti, anaona yenyewe huyu jamaa anaongea tu ukweli.
Unakaa huyu jamaa businessman.
Unaona? So hiyo nikaona hata hajauliza anything. Yenyewe ameona, yeah, that's true.
Iko sawa.
Yeah, so tukaenda now the final question. Have you traveled outside Kenya in the last 5 years?
Na unajua by the way, kama una notice hizi maswali, huyu mtu Umemconvince sana mpaka saa hii. Kusema ukweli, by the way, kama ni mimi ningekuwa nishakupea visa.
Yeah.
Na hiyo swali ya tatu.
Yeah.
Lakini huyu mtu anatafuta tu reason ya kukunyima.
Yep.
Analeta swali ya nne.
Ehe.
Travel history.
Travel history. Sasa mimi pale nikijaza DS, mimi in real sense mi hata sijaitoka Kenya. Hata ndege nimepanda nikikuja hapa.
Mara ya kwanza.
But sasa pale, because those are some of the things zenye wao huangalia. Na mi already nishaomba Mungu favor. Mi aende mbele yangu.
Aende mbele yako.
Mi nilikuwa nimesema nimeenda Netherlands na nimeenda Fiji.
Fiji.
Fiji. But ukisema hivyo, you don't just say. Lazima uende
Lazima ukuwe na nini, ukuwe na kitu unajua.
ujue hii Netherlands capital yake ni ama town zenye ziko hapo nini ni wapi Netherlands.
Ni wapi Netherlands ulienda?
So mi nilikuwa nimetafuta town inaitwa Maastricht, Netherlands. So nikaenda nikagoogle Maastricht, chakula zenye zinakuliwa huko, the main features, nini ziko huko. Ambapo akiniuliza, "What did you eat there?" I know. What did you see there? What are the landmarks uliona?
Unajua.
They were all here. Fiji nayo nikagoogle, nikajua this is a rugby country.
Aya.
Nini team, national rugby team inaitwaje?
Action iko.
Because kwa hiyo nilisema mimi I'm a rugby player.
Una.
So lazima nijue stadium zinaitwaje, national team inaitwaje ya Fiji, airport ama mahoteli.
Zina. Inaitwa aje?
I was well loaded with that information. So aliponiuliza kama nimetoka outside Kenya, I was very confident. Nikamwambia, "Yes, I've been to Netherlands and I've been to Fiji." Of course ukiuliza hivyo, maybe atakuuliza, "What had you gone to do in Netherlands?" Nikamwambia I had gone to visit my brother who lives there. Kaona hiyo hata hajashindania sana.
Yeah.
Then, "What had you gone to do in Fiji?"
Fiji.
Nikamwambia, "Actually, I'm a rugby player and our team had organized a friendly match with the Fiji rugby team, national rugby team."
A friendly match. Yeah.
Hapo nikaona ame concentrate, akaniuliza, "When was it?" Nikamwambia it was in May 2021. Nikaona ameacha venye anafanya, ameniangalia. Kaniambia, "But in May 2021 there was a lockdown in Fiji due to COVID."
Lockdown.
Sasa hiyo na sikuwa nime practice ama nime put in mind that 2021 ilikuwa mwaka wa COVID.
Aya. Anakuninia, anakuset up ku.
Sasa hapa sasa nikaona kimenilamba. But sita change na sitamwambia ati nilikuwa oh sorry, it was not in May, it was Pale ukienda, don't lie.
Kufa dereva, kufa gari.
Kufa dereva, kufa gari.
Kufa na hiyo wajibu yako umepeana.
Kama umesema ni May na ni COVID, kufa na hiyo.
Kufa na hiyo.
Usianze kusema, "Oh sorry, I forgot it was," Hiyo utanyimwa direct.
Utanyimwa kwa sababu hiyo ni wewe unadanganya.
Yeah. So mi aliponiambia, at the back of my mind nikasema, kai, enyewe ni kweli. But nikamwangalia na macho hivi. Nikamwambia, "No, I remember very well. It was in May and we went there and played. Lockdown came like 2 weeks after we had left." Nikamchanganya, nikaona ameniangalia, akaniuliza, "Oh really?" Yeah. So mi nikakaa tu ningoje. Unajua unaongeaga na watu wakiwa kwa kompyuta hivi.
Ako hapo ana type type ana nini?
Ana type type tu akiongea na wewe.
Ai, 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 ai.
Akaniuliza, you said you are married, eh? Who are you going with? Eh? Sasa mi nishaona nikimenilamba, nimegojea nifanyiwe kama wale 14 walikuwa mbele yangu.
Wale wengine 14.
Sasa unajua sasa ikafika saa mahali akanyamaza, saa akamalizia venye alikuwa na type. Me, the next thing nilisikia was, "Your visa been approved. You can pick it in 2 working days. Welcome to America."
Welcome to America. Guy, guy, guy.
Hata siku celebrate ati venye watu wanasemaga, ai, lazima tena unyenyekee kidogo.
Utoke hapo nje.
Sasa nikifika hapo nje, mi hata nikulia nililia machozi ya furaha.
Guy, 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 guy.
Hata wenye walikuwa hapo, hata hao matajiri hawakuamini huyu kijana mdogo hivi amepewa. Lakini nikasema ni Mungu tu, ni God.
Na God.
If you trust in the Lord, ata come through.
Hey. Ata come through, by the way.
Yeah.
Ata come through, ata come through. Wa, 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 wa. We? Hey bro, Jeff. Mi mazee, mi nimefurahi sana na thank you so much kwa kuencourage mazee hawa wase wote. Unajua saa ingine unaweza kuwa uko hapo unaona God haezi, God anajibingi maombi ya watu wengine, Ajibu maombi yangu.
Yeah.
Mimi nashindanga nikiomba, kwani Mungu anatembeleanga wengine anitembelei?
Yeah. Yeah.
Mimi ni testimony, God anaweza kukutembelea hata kama hauna connection, hauna nini.
Ni kweli.
Aki Jeff amewapatia hapa story cha ukweli.
Yeah, true.
Bila hata travel history, bila nini, na saa hii tunaongea, saa hii tuko hapa Washington.
Ni kweli.
Washington.
Washington. Nilikuwa nimesema you are the first person actually nilikuandikia kwa akaunti yako nikakwambia nimepewa.
Nakumbuka
Na wakati Mungu amefungua njia amefungua.
Amefungua, amefungua.
I can tell you nikipewa hiyo visa hata sikuwa na pesa. Nilikuwa najua okay, nimepewa visa ndio hii.
Umepewa visa. Sasa utaenda aje tena sasa?
Ticket na nini na nini. But Mungu tu alifungua njia in mysterious ways that in 2 or 3 weeks nilikuwa nimecollect a lot of money through my friends, watu tu.
Watu, God anafungua milango.
Yeah. So me, I want to encourage people with a Bible verse inaitwa Mark 11 verse 24.
Man. Mark.
It really encourages me a lot.
Okay.
It says, whatever you ask for in prayer, believe you have it and it will be yours.
And it will be yours.
So kama unaamini in your heart, unataka kuenda America and you feel it, ambia God, siku moja tu Mungu nifungulie mlango na niende.
Yeah. Nifungulie mlango. Yeah.
Mimi saa hii tuko March. I can tell you mimi last year March same time I didn't even have a passport. Same time last year I didn't even have a passport because I never even had a dream that next year same time I'll be in America.
Utaingia, utakuwa Amerika.
Yeah. But God works in mysterious ways.
Angalia sasa. Angalia sasa na hii jua inatupigia.
Ndio inatupia.
Hii jua inatupigia tukiwa hapa United States of America.
Yeah. Yeah.
Guy!
Ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu, ni God, ni God, ni God, ni God, ni God maze.
Ni Mungu, ni God. Yeah, ni God. Ni Mungu.
Bana, kama maze, kama uko na maswali ya Jeff na unataka kumfuata wapi Jeff, maze mfuate Jeff, akupate wapi?
Niko TikTok, Jeff Muriuki.
Ako TikTok, Jeff Muriuki.
Yeah.
Uko nini? Uko Instagram na hizo zingine zote?
Hizo zingine niko TikTok ndio niko active sana.
TikTok. Yeah. TikTok ndio. So Jeff Muriuki mumpate maze, mumpate TikTok.
Yeah.
Ai bro. Bro, mimi nimefurahi sana. Unajua hizi vitu zingine ni favor ya God, yani tulikuwa tunaongea over the other, ukiwa on the other side of the world over chat.
Ni favor ya God, yeah. Yeah. Yeah.
Ukicheki video na wewe uko zile za guy. Kwani hawa watu wanaendaga aje?
Imagine. Yeah.
Na God akafungua mlango baze.
Mungu akafungua mlango, yeah.
Bana. We akis kusema tu kweli, usiwahi give up na usiji nini? Usikuje atujidharau ujichukie. It doesn't matter.
Usijidharau.
Hata kama hujawahi toka, hata kama huko kwenyu kijiji yenu hujawahi toka. Mina, God akifungua mlango amefungua, na hakuna mtu anaweza ifunga.
Ni kweli. Akifungua, God will never deliver your mail in other person's other, yeah,
Other persons nini, mailing address na nyumba.
house. Yeah.
Ai, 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 ai.
Kama barua ni yako itakuja kwako kwa mlango.
Ni yako, itakupata wewe mali huko.
Hata nani azuie, hata nani afanye nini, itakufikia.
Amen, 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 amen.
Itakufikia.
We, watu wangu mmesikia, by the way, mmesikia na nangoja maze, nangoja kupiga ma interview na nyinyi mkikuja hapa. God our bless, awafungulie milango. Mkuja hapa mazee, tutapiga nini ye? Tupige content mkiwa on this other side mazee. Na God our bless sana. Man. Alafu showini Jeff some love pale TikTok. Follow him Jeff Muriuki. Alafu mazee watu wangu barikiweni sana, barikiweni sana man. Until next time. Si ndivyo watu wangu? Na Kamenyuria, eh? Fiti man, fiti man, fiti man.